Na mtazamaji wa chaneli yetu ya Mwabayanda TV, nipende kukualika, nipende kukukaribisha katika huu mwendelezo wetu wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Sasa ukiangalia tunaendelea na somo hili la kaya na familia. Kuna mambo mengi ambayo tunajifunza katika familia zetu za kila siku katika maisha yetu haya ya hapa duniani, lakini pia utaangalia kwamba mkufunzi wetu amekusudia nini katika masomo haya. Mkufunzi wetu ambaye anaendelea kuleta masomo haya amekusudia kwamba watu watambue ya kwamba katika familia zetu kuna mambo mbalimbali ambayo pengine ni kiu yako wewe mtazamaji, ambao ni kiu yako wewe uyajue, uyatambue kwamba ni mambo gani ambayo yapo katika familia zetu, pengine yapo katika nyuma ya pazia, lakini pengine yanaonekana hadharani. Basi leo amekuja na mada ambazo zinasema ya kwamba hivyo, tutakuwa na mada ya kwanza ambayo inasema ni kwa nini ndoa nyingi zimekuwa na migogoro, au ni kwa nini ndoa nyingi zimekuwa zinaongoza kuwa na migogoro. Hiyo ni mada ya kwanza ambayo leo tunataka tujue, ambayo leo mkufunzi wetu atajikita kutuonyesha ni kwa nini familia nyingi zinakuwa na migogoro, ni kwa nini familia nyingi haziishi kugongana gongana, migongano ya hapa na pale. Atazama kiundani zaidi kutuelezea ni jinsi gani familia zinakuwa na migogoro na ni jinsi gani migogoro hii itatuliwe. Lakini sikiliza, mada ya pili inasema ni kwa nini wanandoa wengi hawaishi kulalamikiana. Hili pia limekuwa ni tatizo katika familia nyingi na katika ndoa nyingi, kwamba wanandoa wamekuwa ni watu wa kulalamikiana sana, na sababu za kulalamikiana zimekuwa zipo mbalimbali. Hivyo leo tunataka tujue ni kwa nini familia nyingi au wanandoa wengi wameishi kulalamikiana, wameishi kuwa na malalamiko ya hapa na pale. Lakini pia mada ya tatu ambayo leo tutakuwa nayo itakuwa inasema ni nini jukumu la wanandoa katika malezi ya familia. Unajua wanandoa wengi wamekuwa watu ambao wamekuwa wanaacha malezi kwa upande mmoja, lakini ambavyo ingekuwa kwamba malezi yakawa ya baba na mama, lakini leo imekuwa malezi yanakuwa ya baba au ya mama katika ndoa. Sasa leo mkufunzi wetu anakwenda kutuonyesha ni jinsi gani wanandoa washirikiane katika kulea familia na ni majukumu yapi ambayo yanawapasa kuwafanya endapo wanakuwa wanaendelea kuilea familia. Na hii inapelekea familia kuwa bora, kwa sababu majukumu haya ambayo leo tunakwenda kuyafahamu, kama wewe ulikuwa hauyafanyi au hauyatekelezi katika familia yako au katika ndoa yako, basi leo unakwenda kujifunza, basi leo unakwenda kuyatambua. Pengine ulikuwa haujayajua na pengine imepelekea ndoa yako kuwa imekwama, imepelekea kuwa ndoa yako inarudi nyuma, ni kwa sababu kuna majukumu au kuna mambo baadhi katika malezi ulikuwa uyatambui. Basi leo nikukaribishe kwamba leo mkufunzi wetu anakwenda kutuonyesha kiundani zaidi ni majukumu yapi ambayo wewe mwanandoa unapaswa kuwa nayo. Lakini sio mwanandoa tu. Sikiliza, unajua hata wale ambao bado hawajawa kwenye ndoa, jambo hili ni la heri kujifunza, kwa sababu ukiyatambua majukumu kwa sasa, pale unapofikia kuingia kwenye ndoa tayari unakuwa umeshayajua na umeshayatambua yale majukumu ambayo yanakupasa yawe katika malezi ya wanandoa. Basi kabla hatujaanza katika vipindi hivi na hatujaanza na hizi mada na sijamkaribisha mkufunzi wetu, huwa tunapenda sana kuanza na Mungu, lakini pia tunapenda kumaliza na Mungu. Sasa tunamkaribisha Mungu awe pamoja nasi na Roho Mtakatifu ashuke juu ya mkufunzi huyu ambaye leo atakuletea kipindi hiki, ili kwamba awe pamoja naye, ili kwamba kuna vitu baadhi amkumbushe, akwambie wewe msikilizaji, ambapo wewe ni kiu yako uvifahamu katika mada hizi ambazo tutakuwa pamoja nazo. Basi nikualike tufumbe macho ili tupate kuomba kwa ajili ya kufungua na kuendelea na kipindi hiki na mada zetu tulizo nazo. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu ya kibali chako cha kutupatia pumzi hii ya kila siku. Umekuwa mwema kwetu na unaendelea kutulinda na kutujali na kututhamini na kutuonyesha upendo wa pekee. Mfalme wa amani, Leo tunakuja na somo ambalo linaendelea la kaya na familia. Lakini katika somo hili mkufunzi wetu au wewe mwenyewe na Roho wako Mtakatifu mmekusudia kutuonyesha ni jinsi gani ndoa zetu zinakuwa na migogoro, na ni migogoro hii inatokana ni kwa sababu hipi. Lakini pia Mungu umekusudia wanandoa wengi wanaoifuatilia chaneli hii wajue ya kwamba ni kwa nini ndoa haziishi kulalamikiana. Lakini pia Mungu hujaishia hapo tu, ukaamua pia jambo jema ulifanya kwamba uwaonyeshe wanandoa ni jinsi gani wanaweza kushirikiana na wakatambua majukumu yao katika kulea ndoa. Mfalme wa amani, tunakukaribisha uwe pamoja nasi. Tuanze na wewe, tumalize na wewe. Roho wako Mtakatifu alete mambo mengine ambayo pengine alikuwa hajayaweka kwa mkufunzi wetu. Mkufunzi wetu anapokwenda kuendeleza somo hili, Mfalme wa amani, naomba uwe pamoja naye, umtumie, usimwache peke yake, umkumbushe yale ambayo yako kwenye ndoa, umpe maono, awaelezee wanandoa jinsi gani wanapaswa waishi katika ndoa zao. Mfalme wa amani, ambaye hatujaomba, Mungu wewe unayatambua, lakini nipende kusema kwamba uwe pamoja nasi mwanzo wa hichi kipindi mpaka pale tutakapokwenda kuhitimisha. Nimeomba nikitumaini utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amen. Basi bila kuchelewesha muda, nipende kumkaribisha mkufunzi wetu, nawe pia nipende kukukaribisha uweze sasa kufuatilia kipindi hiki, uweze sasa kumfuatilia mkufunzi kwa kina zaidi na kwa kiundani zaidi, kwa sababu Roho Mtakatifu ameweza kumtumia ili kwamba akuletee, ili kwamba akufahamishe kwa nini ndoa nyingi zinakuwa na migogoro na ujue majukumu yako. Basi nipende kukualika, nipende kukukaribisha uendelee kuwa pamoja na mkufunzi wetu. Basi upende kukaribia.
Nakushukuru sana mwenyekiti wangu kwa sababu ya mambo mazuri ambayo umeyatangaza. Mungu akubariki sana.
Amina.
Leo tunapoenda kuangalia migogoro mingi ambayo familia zimekuwa nayo, mambo mengi ambayo yamekuwa tishio kwenye familia, nipende kukushukuru wewe unayefuatilia masomo haya. Nipende kukushukuru wewe ambaye kila mara unakuwa unatutizama, lakini pia tusiache kuombeana. Kwa hiyo moja kwa moja tuingie katika masomo yetu, tuone ni jinsi gani Biblia inasema na ni jinsi gani Mungu anataka familia zetu ziwe. Mada ya kwanza ni kwa nini familia haziishi migogoro, haziishi kuwa na migogoro. Familia nyingi zimekuwa ni shida. Nataka nikwambie mtazamaji na mfuatiliaji wetu, muda mwingine ukiuliza wanandoa ambao wamekaa muda mwingi katika ndoa au tuite mahusiano, ukamuuliza mmojawapo kwamba hivi ikitokea ukarudi kuwa kijana mdogo unaweza ukaoa tena? Jibu utakalokutana nalo, na yawezekana na wewe pia unaweza ukawa nalo hilo swali, kwamba sasa hivi kutokana na changamoto ulizozipata za ndoa, pengine hata unasikiliza kwa watu wengine na kwa majirani, ukiruhusiwa kurudi kuwa kijana mdogo ambaye hajaoa, ungeweza kuoa tena? Ni maswali ambayo unapaswa ujiulize kichwani mwako. Lakini pia twende kuangalia migogoro ambayo haiishi kwenye familia, sababu yake ni nini? Familia, tatizo kubwa linaanza pale ambapo mahusiano yanaanza au pale uchumba unapoanzia. Uchumba unapoanzia huwa ndipo migogoro inapaswa kuepukika wakati huo, au migogoro iwe inaanzia wakati huo. Ndiyo, wachumba walio wengi wamezoea kukalia neno na kupenda sana mke wangu, na kupenda sana mume wangu, na kupenda kabisa, na wameenda mbali mpaka wameanza kupanga na mipango ya watoto wakiwa bado wanachumbiana, mipango ya kununua gari wakiwa bado wanachumbiana, mipango ya kutengeneza mambo makubwa ya kujenga gorofa na mambo mengine wakiwa bado wanachumbiana.
Lakini wamesahau ya kwamba upendo wa namna hiyo hauwezi ukamaliza migogoro, kwa sababu ya kitu kimoja cha muhimu sana. Nifuatilie vizuri, nifuatilie vizuri mwanafunzi wangu, kwa sababu ya kitu kimoja kizuri sana. Wanasahau ya kwamba kila mmoja amelelewa katika mazingira tofauti. Huyu kalelewa huku kivile, huyu kalelewa huku kivile. Kwa hiyo ambacho kinatakiwa kufanyika cha muhimu sana ni kuwekana wazi. Ngoja nikwambie jambo hili. Mtu mmoja aliwahi kuniambia neno hili. Alikuwa rafiki yangu sana miaka ile ya 80. Akanambia siku atakapooa mke atamwambia tabia yake ya kwanza ya kwamba ana tabia ya kupigana makofi. Yaani akasema nitamwandaa mke wangu kwamba siku nitakapokuja kukuoa mimi au siku nitakayokuoa mimi nikakuingiza ndani, utambue kabisa ya kwamba kila asubuhi nitaamka nikupige kofi hili moja, alafu ndio niende kazini. Sasa ni mfano. Kwa hiyo mwanamke ataolewa anajua kabisa kwamba huyu mume anayeenda kuwa mume wangu, yeye huyu ana tabia ya kupiga kofi moja moja kila siku asubuhi. Sasa tumeingia kwenye ndoa tukiwa hatuelewi tatizo la mwenzangu, tatizo langu mimi mwenzangu halielewi. Kwa hiyo lakini tukiwekana wazi, tukawekana wazi, kila mmoja anajiandaa ili kukabiliana na matatizo ya mwenzake. Lakini je, hilo swala ni jepesi kulifanya? Hilo swala kwa wakati huu wa kizazi hiki kinachoharibika, kizazi hiki ambacho kinaenda kabisa kupotea, hilo swala haliwezekani kwa sababu ya mapenzi ya bla bla tu. Watu wengi wameingia katika mahusiano kwa sababu ya tamaa. Wameingia katika mahusiano kwa sababu ya kutimiza wajibu. Ukiendelea kufuatilia TV hii utaona watu wengi wakiwa wanatusaidia kufundisha masomo kama haya. Watu wengi tunaowahoji na ambao wamepata changamoto kama hizi, mtu anakuambia kabisa siwezi nikaoa tena. Kwa sababu ya nini? Aliingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa kwa kujaribu, kwa kutimiza tamaa yake ya kimwili, si kwa sababu ya kujenga. Lakini watu wanaotusikiliza watakaposikia, si mpaka wanandoa tu, hata wale vijana ambao hawajaoa wala kuolewa, watakapojifunza masomo haya, watafute wachumba ambao watavumiliana na kuambia matatizo yao. Kwa mfano, unakutana na binti, mnachumbiana, anakwambia yaani mimi kabisa sinaga matatizo yoyote, kumbe ni mwanga wa kifafa. Yaani mimi niko vizuri kabisa, yani vizuri kabisa, yani hata malaria sina, kumbe anaumwa ukimwi. Anakwambia maneno mengine mazuri mazuri mazuri, kumbe ni tofauti. Mimi kabisa hata dawa ya michango sijui, kumbe ni mtaalamu wa kupanda fisi. Anakwambia nini mwalimu kwa kuwaje, kumbe ni mumbea, ni hatari. Kwa hiyo unahisi ya kwamba mkikutana katika ndoa ukayaona matendo ya namna hiyo, utayavumilia? Hautayavumilia. Kwa hiyo niwaambie wale ambao hawajaingia katika mahusiano, niwaambie wale ambao hawajaingia katika uchumba, jaribuni kuliweka wazi, hasa wazazi ambao tunawalea vijana wetu. Tumekuwa chanzo cha kusababisha migogoro katika ndoa, maana hatuwaandai katika maandalizi ya kukabiliana na mambo makubwa ya namna hiyo. Tuwaambie, tuwafundishe vijana wetu wa kike na wa kiume, watakapoenda kuoa au kuolewa, waambiane matatizo mapema. Kwa hiyo wanapoambiana matatizo mapema, kila mmoja ataje mapenzi yake kwa mwingine. Kwa mfano unaweza ukasema mimi katika maisha yangu huwa sipendi kula nyama. Hata nikila nyama napenda nyama zile za kubabuliwa, au napenda kula hata nchimabuye na mambo mengine yote. Kwa hiyo mambo kama hayo ni ya kuwekana wazi, ndipo migogoro hamtaiona. Hamtaiona kama tunavyoenda kuona kule mbele mambo mengi ambayo yanapaswa kufanyika. Pili, migogoro haiishi, maana sasa hivi wanandoa wengi wamechukuliana kwenye vijiwe vya chipsi na uji na vijiwe vya mandazi na vijiwe vya ndizi na vijiwe vya matunda.
Kwa hiyo hawana muda wa kuchunguzana kujua kwamba huyu binti namtoa sehemu fulani, familia hii ina matatizo haya. Huyu kijana ananiona wa sehemu fulani, familia hii iko hivi. Baada ya somo hili tutakuwa na somo ambalo ni la kuchagua mchumba, ni kwa jinsi gani uchague. Kwa hiyo tutakuomba ufuatilie sana ili uje ujue ni jinsi gani unaweza kumpata mchumba aliye safi. Na Mungu atakubariki sana ukifuatilia sana, lakini pia usiache kuomba ili Mungu akusaidie. Kwa hiyo tunapooana tumekutana kwenye vijiwe vya chipsi, tunaoana tumekutana sehemu fulani, tumeoana tumefanya vitu fulani, tukifika kwenye ndoa zetu mambo yakabadilika. Kumbuka miili inachoka, kumbuka akili zinachoka, changamoto zinapotokea, kumbuka uwezo wa kutenda unapungua. Unapopungua migogoro inaanza. Kwa hiyo kama tumeoana bila kuchunguzana, tumeoana bila kuwekana sawa, ndipo matatizo haya hayataisha katika familia hizi. Jambo la kufanya katika kuondoa migogoro ni hili. Kila gari inapotembea lazima ifike sehemu iwe na kituo, na ndio maana kuna stendi. Ndio maana ukikuta kwenye lami fulani barabara zinaenda sana, kuna vituo, linasimama linafanyiwa check up. Ndoa ni taasisi ambayo kila mara inatakiwa kuwa inatulia, inapiga breki, alafu wenye taasisi wale ambao ni mke na mume wanakaa wanaangalia tumekwama wapi, gari letu limekuwaje, safari yetu imeendaje, tulianzaje mwanzo na hapa tunaendeleaje? Sasa warekebishe. Je, tulipochumbiana wakati ule tunaambiana na kupenda, mara kama mpini na shoka, kama ya maji na samaki, mara chumvi na nini mambo mengi yakienda hivyo hivi, unadhani ya kwamba leo imekuwaje? Watakaa wataanza kuweka upya mambo. Hiyo ndiyo dawa ya kuondoa migogoro katika nini, familia yako. Lakini utakapochukulia ubabe, utakufa mapema kabla ya wakati. Kwa hiyo mpenzi mwendeshaji wa somo, kama mwenyekiti uliyesimamia mada hizi, migogoro mingi ambayo haiishi kwenye familia, chanzo kikubwa ni wanandoa kuingia katika ndoa bila maandalizi.
Naam. Naam. Ndiyo, ndio. Ndiyo. Sawa. Umeeleza vizuri ndugu yetu mkufunzi. Nadhani wanaokufuatilia vizuri wameweza kukuelewa kwa kina zaidi, kwa sababu umezama ndani zaidi, umeweza kuonyesha mwanzo wa ndoa unakuwa mwanzo sio mzuri, lakini pia mwisho wake umeweza kutoa jambo ambalo wanandoa wafanye nini ili kuepusha hii migogoro ambayo ipo kwenye ndoa.
Ndio.
Basi tunaweza tukaendelea na mada ya pili ambayo inasema kwamba kwa nini wanandoa au kwa nini ndoa nyingi haziishi kulalamikiana. Mkufunzi wetu, karibu kwa mada hii.
Ni kweli haziishi kulalamikiana. Unajua, kulalamikiana na migogoro ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kulalamikiana ni kulaumu kitu ambacho labda kingefanyika lakini hakikufanyika. Ni kulaumu kitu ambacho ulitegemea kupata lakini haujafanyaje, haujakiona.
Hawajakipata.
Hizo ndizo lawama zinazokaa kwenye ndoa, na lawama zikianza kuingia kwenye familia, uelewe hakuna maendeleo yatakayoendelea. Kwa hiyo katika mada hii nitake nikwambie kitu kimoja. Uelewe ya kwamba familia nyingi, nyumba nyingi hizi ambazo unaziona, inawezekana wewe unaishi kwenye nyumba na sifahamu, wewe labda kwenye mti au labda shimoni, lakini nafahamu unaishi kwenye nyumba.
Ndiyo, ndio.
Nyumba nyingi, Biblia inasema nini katika nyumba nyingi ambazo tunahisi kwamba zina amani, tunahisi kwamba nyumba hizi zina mambo mazuri? Ngoja nikwambie mtazamaji, uzuri wa nyumba sio usalama wa familia, na ubaya wa nyumba pia sio usalama wa nini, wa familia. Nyumba na familia ni vitu viwili tofauti. Familia inaendeshwa na wanafamilia, hiyo ndiyo familia. Nyumba ni kifaa kinachowastiri. Sasa anapokwambia nyumba ya fulani, anajumuisha kwa ujumla nyumba na familia ile. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba wanandoa wenye nyumba nzuri wanaoishi kwenye ghorofa wana amani. Hawana nini? Hawana amani. Ngoja nikuoneshe kitu kimoja ambacho Biblia inakisema kuhusu nyumba hizi. Kitabu kile cha Mithali sura ya 7, Mithali sura ya 7 inaongea kitu Bwana aliyaona mapema. Bwana akasema hivi. Angalia Mithali, kitabu cha Mithali, kitabu kile cha Cha Hekima za Suleimani wameita kusema watu, mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye alitembea na Mungu muda wote, alitoa maneno haya akasema, unajua Mungu vitu vyote hivi hakuviacha, alitaka tujifunze ili tuweze kuelewa. Alisema katika Mithali sura ya 7 lile fungu la 27, alisema hivi, nyumba yake, nifuatilie vizuri, nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Nini hiyo mtazamaji? Kwamba nyumba yake ni nyumba ya kwenda nini? Ni njia ya kwenda kuzimu, na hushuka mpaka vyumba vya mauti. Nyumba nyingi zimekuwa ni njia za kupeleka watu kuzimu. Hujanielewa vizuri. Nahisi hujanielewa vizuri. Ngoja nikae sawa sawa hapo nielewe vizuri. Biblia inasema hivi, nyumba nyingi zimekuwa ni njia ya kupeleka watu kuzimu, yaani maana yake jehanamu. Na anasema na vyumba vyake, vyumba, anapozungumza vyumba, vyumba ni vyumba vya mauti. Maana yake ni nini? Familia nyingi zimekuwa hazina malezi. Familia nyingi zimekuwa hazina amani kwa sababu ya wanandoa wenyewe. Wanapokuwa mitaani, unaona mtu ni mzuri, yuko vizuri. Baba kama hayupo, mama yuko nyumbani anacheka, anacheza na watoto. Lakini baba anapokuja tayari sasa utakuta nyumbani hapakaliki. Kila mmoja anakuwa serious na mambo mengine. Familia za kisasa hizi zimekuwa na tabaka mbili, sawa? Kama familia imepata bahati ya kuwa na watoto, sasa hivi watoto wamegawanyika vikundi viwili. Wapo wa upande wa baba na wa upande wa nani? Wa mama pia. Kwa hiyo zimeacha malezi, zimeacha mafundisho, zimeacha mambo ya muhimu, zimekalia migogoro, zimekalia mambo ya kutojenga, zimekalia mambo ya uovu, zimekalia umbea. Ngoja nikwambie, kuna jambo hili moja. Kwa nini anasema vyumba hivi vimekuwa ni vyumba vinavyopeleka watu kuzimu au kwenye mauti? Maana yake ni nini? Baba na mama tunapokuwa au wanapokuwa kwenye chumba maalum, chumba maalum ambacho Biblia inasema kiheshimiwe, chumba ambacho hatakiwi kuingia hata mtoto kwenye chumba cha wazazi kujua mambo yaliyoko kule. Kile ni chumba cha wawili. Watoto wakishakuwa na ufahamu waondoke kwenye chumba hicho, wabakie baba na mama na watoto wachanga ambao hawataweza kujua mambo yanayoendelea. Ni kile ni sehemu ya kuandalia mambo ya kuendesha familia. Maana yake ni nini? Watakapokuwa wametulia, watoto wamelala, ni muda mzuri wa kuamshana usiku wa manane na kuanza kuweka mipango. Kwanza weka mipango. Mipango inawekwaje? Wataanza kusema baba, mama, baba haukuwepo, ambaye wewe ndio mwenye familia haukuwepo. Sasa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Watavipanga usiku, alafu wanaamka, kila mtu anajua ana jukumu gani la kufanya. Sasa hivi nyumba hizo zimekuwa ni nyumba za kufanyia uzinzi. Kwa lugha yake, kwa lugha hii ni hii, naomba nielewe vizuri. Ni sasa hivi hata mambo ya mahusiano katika vyumba hivyo yamekuwa ni ya ili mradi wamefanya. Kwa hiyo kila mtu anaingia chumbani anawaza hilo, hawawazi maendeleo ya familia. Wanapoenda vyumbani kule ni kuanza kuendesha kesi za migogoro, sio sehemu ya kuweza kuwekea mipango ya kuendesha familia. Ndio maana Biblia inasema nyumba nyingi zimekuwa ni njia za kupeleka watu jehanamu. Mimi siwezi kuelewa ya kwako ikoje, siwezi kuelewa vizuri. Ukitaka kutambua hili, jiulize. Kuna watu wameishi katika jamii, wana miaka 40, wana miaka 30, wana miaka 50, lakini hawajawahi hata jirani kwenda kuomba ushauri kwake. Nataka nikutaarifu jambo hili. Nyumba nyingi zina migogoro, lakini wanapopata shida au vijana kupata shida, pamoja na uzee wako, pamoja na utu uzima wako, hayupo hata kijana ambaye amekuja kwako kukuomba ushauri. Ujiulize ni kwa nini watu wa nje hawaioni amani kwako. Watu wa nje hawaoni kitu kwako chenye kujenga. Kwa hiyo hicho ni chanzo cha kukufanya wewe utambue ya kwamba nyumba yangu inapeleka watu jehanamu. Wameona nini kwako cha kufundisha watu? Kumbuka ulipokuwa unatafuta mchumba au wa kike au wa kiume, uliwaza kujenga, ukawaza kufanya mambo makubwa.
Lakini leo hii mbona hufanyi, unaishi kwenye migogoro? Hauishi kwenye migogoro. Ramani katika familia zimepotea. Zimepotea kabisa, zimepotea kabisa, maana wanandoa wameishi ili mradi liende, bora liende. Hakuna ushirikiano. Ndio maana katika mada hii inaonyesha kwamba kulalamikiana hakutaisha. Hakutaisha. Lakini chanzo kikubwa ni kwamba hatukuwekana wazi tangu mapema. Nadhani mwendesha somo kama mwenyekiti unanisikia vizuri ya kwamba kama hatutafanya hivi mambo hayataenda sawa.
Naam, nakusikiliza vizuri.
Lakini pia tuangalie jambo lingine la msingi.
Ndio.
Tunalalamikiana kwa sababu familia nyingi hazifundishi watoto, hazina mafundisho, hazina mafundisho. Na kama hazina mafundisho, unajua, sikia, kuna watu, sisemi ni wewe, ila kama ni wewe uache leo kwa jina la Yesu. Sisemi ni wewe, ila kama wewe ni wewe uache. Kuna watu wanapopata watoto, wanajali mtoto ale, alale, avae vile vitakavyowezekana, basi hawaelewi ya kwamba familia hizi ndizo familia ambazo zinaandaa maisha ya baadaye ya wanandoa au familia zingine. Kwa hiyo hawalei watoto, hawawezi kuwatunza vizuri katika maadili ya wapasayo. Kwa hiyo mtoto akikosea, baba anaanza kulalamikia mama, anamwambia wewe si ndio unakaa na watoto nyumbani, kwa nini haukuweza kuwalea? Huyo naye anasema mimi sina sauti, mwenye sauti ni wewe, kwa nini usije ukawakemea? Kwa hiyo mambo kama hayo yanaleta shida ya malalamiko. Kulalamikiana hakuwezi kuisha kwenye ndoa kama wote hawajakaa wakaelewana. Kwa hiyo ni kupeleke katika fungu lingine moja katika kitabu cha Mithali sura ya 8, Mithali sura ile ya 8, Biblia inasema hivi, fungu la 10 hadi ile la 11. Biblia inasema hivi, pokea mafundisho yangu wala sio fedha. Hebu elewa vizuri fungu hili. Biblia inasema, inamwambia mtoto sasa, inamwambia mtu mwingine ambaye bado ni mwanafunzi. Unajua watu wengine wamehisi kwamba wanafunzi ni watoto wadogo. Si kweli, hata wazee nao ni wanafunzi pia. Na sisi bado tunajifunza miguuni pa Mungu. Ndio maana tunasoma Biblia ituelekeze namna ya kuishi vizuri. Biblia inasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Hujaelewa vizuri Mungu anasema nini? Watu wengi wanahisi kwamba wakiwa busy katika kutafuta pesa ndipo wataitunza familia vizuri. Kutafuta pesa tutafute, lakini tukumbuke kuifundisha familia maadili. Sasa hivi imetokea shida. Nataka nikwambie kwa nini malalamishi hayataisha. Imetokea shida. Imetokea shida mtazamaji. Sasa hivi baba ni mjasiriamali, mama ni mjasiriamali, mtoto ni mjasiriamali. Ujasiriamali huu ambao mimi nimezoea kuita feki, kama katika mada inayokuja pale mbele nitaliongelea sana. Ujasiria huu umekuwa feki sana, sio? Na ndio maana migogoro haiishi kwenye ndoa kwa sababu ya ujasiriamali. Tumesema swala la malezi. Mtoto anazaliwa, akifikisha miaka 3 anapelekwa kwa wenye shida za kulea watoto. Unafikiri mtoto analelewa na mtu asiye mama yake? Unachukua mfanyakazi unamkabidhi mtoto, hajui, hana uchungu wowote. Unafikiri atamlea akimfundisha nini? Hatuna muda wa kulea watoto, kuwatunza katika maadili yanayofaa. Tunawakabidhi watu wengine watulelee, maana sisi tuko bize na ujasiriamali feki. Nitausema baadaye. Nitausema baadaye. Ujasiriamali feki. Huu ujasiriamali feki ndio unasababisha watoto wetu waolewe siku mbili wamerudi na mizigo na mabegi. Ukimuuliza nini? Mwanaume mimi kwa kweli amenipiga mimi makofi mawili, sina nini. Wakati mama yake alishapigwa fimbo hata 200 lakini bado umo. Huyu makofi mawili kakimbia. Tatizo nini? Hujamfundisha. Walimlea wengine, akalelewa mitaani kule. Kwa hiyo anakuwa anajua hapa ni bora liende, kama wewe unavyofanya na mume wako.
Watu wako bize na fedha. Biblia inasema hivi, narudia, pokea mafundisho. Mafundisho ni ya muhimu kuliko fedha. Fungu la 11 anasema hivi, maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani na hekima. Biblia inasema vyote vinavyotamanika havilingani na nini? Na hekima. Nataka nikueleze hivi, pesa hazitafanya watu waje kwako kuomba ushauri. Pesa hazitafanya watu waje kwako kuomba maji ya kunywa. Hekima ulionayo na ule ubinadamu ulionao na tuseme na ile heshima, kujiheshimu na ile hali ya maisha yaliyo bora ulionayo itafanya watu waje kwako kuomba ushauri, waje kwako hata kujistiri kwa namna moja au nyingine. Kitokea shida, bana nikalale kwa fulani pale pako salama, au kitokea matatizo nikaenda kwa fulani nishauri pako salama. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba hekima inazidi vyote hivyo, na fundisho la neno la Mungu linazidi vyote hivyo. Lakini baada ya hapo nataka nikwambie kwa nini mambo haya. Mambo haya ni kwa nini? Kila kunapokucha ufahamu wa kumtafuta Mungu unaisha kichwani, maana dunia inaenda kuisha. Watu tunaacha, tunapunguza ile kasi ya kumtafuta Mungu ili atufundishe neno lake, litufundishe tuweze kuelewa kinachoendelea katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo shetani tunamruhusu atawale familia zetu na aziendeshe, na tutakapomruhusu kweli yeye yuko kazini. Tutakapomruhusu Mungu yeye yupo kazini. Binadamu huwezi kumbadilisha. Lakini nimalize katika hili ili niingie katika mada ya mwisho, tupishe somo lingine. Iko hivi. Kuna jambo moja katika haya. Tunapokuwa katika ndoa hizi, kila mtu anataka awe mtawala. Sasa hivi baba anataka awe kiongozi, mama awe nani? Kiongozi. Sasa nani atakayemuongoza mwenzake? Kwa hiyo kulalamikiana hakutaisha. Mpenzi mtazamaji, kulalamikiana hakutafanyaje? Hakutaisha. Na mwenyekiti wangu, kulalamikiana hakutafanyaje? Hakutaisha.
Hakutaisha.
Mpaka tumekubali neno la Mungu litufundishe kuliko kuwa bize tukijidai kwamba tunafundisha watoto, kumbe tunaharibu. Tunaharibu. Sasa kwa sababu nadhani wanawake wengi hapo wataanza kujiuliza maswali. Kwa nini tumesema kwamba wanafanya ujasiriamali feki? Nitakueleza hapo chini kidogo. Ujasiriamali feki nitaugusa kidogo, lakini katika masomo yetu ya ujasiriamali yatakayoendelea pale na yaliyo nyuma ambayo yameshatangulia, ukifuatilia vizuri utagundua kwamba ujasiriamali wa mwanamke unatakiwa weje. Asanteni kwa mada hiyo.
Naam. Basi ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mwabayanda TV, pengine ni kiu yako nami pia mwenyekiti wa leo kwamba kuna jambo ambalo mkufunzi wetu ameweza kulieleza ambalo pengine mimi na wewe umeona kwamba ni swali, pengine umeona kwamba uulize. Basi ningependa kukuuliza mkufunzi wetu ya kwamba kuna jambo umeligusia ya kwamba ndoa nyingi au familia nyingi zimekuwa na watoto wa mgawanyiko, ya kwamba baba anakuwa na watoto fulani na mama pia anakuwa na watoto fulani. Hilo ni swali la kwanza, utueleze ni kwa nini hii hali inatokea katika ndoa nyingi. Lakini pia jambo la pili ambalo umekwenda kulizungumzia ambalo pengine nalo lingekuwa ni swali la watazamaji wa kipindi hiki au watu wanaoifuatilia chaneli hii, ya kwamba umeweza kuzungumzia ya kwamba familia zinapokuwa zinapanga mipango, imekuwa ikipanga mipango au inatakiwa ipange mipango watoto wasihusishwe. Lakini watu wengi wameweza kuwa na mitazamo ya kwamba mipango ya familia inapaswa ifanyike sebuleni wakiwepo na watoto. Sasa hebu tueleze hili jambo linakaaje? Pengine kuna mipango ambayo inapaswa iletwe pale sebuleni, au pengine kuna mipango ambayo inakuwa ni ya wanandoa tu wale wawili, baba na mama. Hebu tuambie haya mambo yamekaaje, mkufunzi wetu?
Jambo la kwanza kabisa huwa ni familia kukosa katiba, utaratibu. Familia ikikosa utaratibu na katiba, mambo yanaharibika. Kwa mfano, mtu mmoja ambaye katika masomo yajayo mtamsikia akijieleza alisema hivi: atakapooa yeye ataandaa mwanasheria amwandalie sheria za ndoa na sheria za utaratibu wa familia yake, ataziweka ukutani. Kwa hiyo mwanamke atakapokuja kuolewa azisome kwanza Ili wasije wakalaumiana baadaye. Wasije wakalaumiana baadaye. Asome kwanza. Kwa hiyo chanzo cha kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ni kukosa katiba na utaratibu. Sheria iko hivi. Mimi naweza nikakwambia ni marufuku kuja nyumbani saa 2. Unataka kuniambia haujashuhudia wanawake wanakuja saa 5 za usiku, saa 6 za usiku? Anajua nani aliyempikia mme, nani aliyemtengea maji ya kuoga, anajuaje? Kwa hiyo chanzo na tatizo hili, ile swali la kwanza ni familia kukosa katiba, yani utaratibu. Utaratibu haufuatwi kwenye familia, hayo yote ndio maana yanatokea. Lakini tukija kwenye masuala ya kupanga mipango, kuna mipango ya ndani. Kuna mipango ya ndani ambayo watoto hawapaswi kusikia. Kwa mfano, mtoto ameshindikana, amekuwa mkorofi na gaidi, mtamkalisha kikao kweli na wandugu zake, alafu mwanze kumhukumu? Haiwezekani. Kuna mipango ambayo ni ya wawili peke yake, wakae wanapokuwa wamepumzika katika chumba kikuu, kile chumba ambacho ni maalum, wakae wapange mipango ya kurekebisha watoto na kuwafundisha mambo makubwa. Maana mama aliye nyumbani ndiye atakayetoa taarifa kwa mwenyekiti wa familia ambaye ni baba. Lakini kwa sababu wakati huu kila mtu anataka kuwa baba wa mji. Unajua na wanawake nao kwa vile wamejifunza kuvaa suruali, wamejifunza kuvaa mashati, nao wanataka wawe baba wa familia, wakati ni kitu ambacho hakiwezekani. Aje anavyotaka yeye nyumbani, apike anavyotaka. Hata mwanaume kama ametoka kule ametamani chips, aje mke apike, lakini hataki kwa sababu yeye anataka naye awe na sauti. Na jambo hili ndio linafanya vijiwe vya kahawa, vijiwe vya uji na chips na tangawizi na miogo na mambo mengine, mpaka unywaji wa pombe kwa kupindukia, ndio vinafanya wanaume wengi ni wateja. Ni wateja. Nenda kwenye mahoteli pale uone, hata nenda mijini uone, katika mji ambao uko karibu na uone. Wana hoteli wale wanaitwa mama ntilie, wateja wao wakubwa ni wanaume. Ina maana wote hawana wake. Kwa hiyo utaratibu unapokosekana ndipo mambo yanaharibika yote. Lakini pia katika swala hili la pili nilimalizie ili niende kwenye mada ya mwisho ya majukumu ya malezi ambayo umeitaja pale, ni kwamba ipo mipango ya kulea, ya kupanga wawili. Si kila kitu mtu akijue. Na ipo mipango ya kuleta kwa watoto ili nao washiriki pia mibaraka ya kusapoti mipango iliyopitishwa kule Ikulu anapokaa baba na mama peke yao.
Naam, ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mwabayanda TV, nahisi umeweza kumfuatilia kwa kina kabisa na kwa uzuri kabisa mkufunzi wetu, ya kwamba umeweza kutambua ya kwamba kumbe kuna mipango ambayo tayari inapangwa alafu ndo dheni inaletwa pale sebleni kwa ajili ya kufanyeje, kuichakata, ila sio somewhere tu kwamba baba ana mpango hajamuhusisha mama aulete pale wapi sebleni.
Naam.
Kumbe inapangwa kwanza chumbani, pengine utakuwa mpango mbaya kwa mama anaweza kaukataa huo mpango ukakanseliwa. Kumbe ukiwa mpango mzuri unaletwa pale sebleni, ndio fanyeje, mambo yanaendelea. Basi unaye mtazamaji unaendelea kutufuatilia na kwenye chaneli hii na katika somo letu hili na katika mada hizi zetu za leo, tunaenda katika mada ya mwisho ambayo yenyewe tayari nilitaja mwanzo pale, ambayo inasema kwamba ni nini majukumu ya wanandoa katika malezi ya familia. Hivyo basi niendelee kukukaribisha na kukualika uendelee kumfuatilia mkufunzi wetu kwa kina zaidi, hutambue ni malezi, majukumu gani ambayo yanahitajika kwa wanandoa katika malezi. Mkufunzi wetu nikukaribishe.
Kuna jambo moja ambalo nimelizungumza pale kwamba wanaume wamekuwa wazururaji na wanawake wamekuwa wazururaji. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na dhana ya kuwa wajasiriamali. Nataka nikwambie, ujasiriamali unaoendeshwa kifamilia sio ujasiriamali wa kubeba maembe kichwani na kupeleka mitaani. Moja. Sio ujasiriamali wa kufunga mizigo kufunga mabegi na kwenda kufanya ujasiriamali Mbeya, Dar es Salaam, Morogoro, India, wapi. Ni sawa, hatukatai, ni moja ya majukumu, lakini katika swala la upande wa pili la malezi, hilo sio jambo jema. Ujasiriamali unaotajwa katika Biblia ambao unaambatana na malezi ya watoto uko hivi. Katika Mithali sura ya 10, nianzie hapo kudadavua, Unifuatilie sana maana tunafika mwisho, kwa hiyo naongea mambo kwa spidi kidogo. Katika Mithali sura ya 10 fungu la kwanza inasema hivi: mwana mwenye hekima mfurahisha babaye. Elewa vizuri fungu hili, nasoma katika Biblia. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Maana yake ni nini? Mama anatakiwa kusimamia kazi za nyumbani, miradi ya nyumbani. Baba anapoenda kutafuta, akija atengeneze miradi nyumbani, mama aisimamie. Kama ni kuku, mama asimamie. Kama ni mashamba, mama asimamie. Kama ni nini, mama asimamie. Watoto watakapotoka shule, wakija wakakuta mama analima, watasema kama ni wa kike nao walime kama mama, wafagie kama mama, wafue kama mama, sio waanze na wao kuzurura kama mama yao. Watakuwa vibaka. Wamezaliwa wanakuta mama na beseni kichwani, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, mpaka miguu imeshaota sugu. Ni hivi mtoto naye atajifunza kuzurura, maana hajajua anachofanya we mama anachofanya ni nini. Atajifunza kuzurura, ndio maana wanakuwa vibaka, hawatulii nyumbani. Unafikiri kama ni wa kike akienda kuolewa ataenda kutulia? Kwa hiyo malezi ya watoto yanaanza nyumbani. Kwa nini Biblia inasema ni mzigo kwa mamaye? Maana yake ni nini? Wazazi wengine, baba anapotoka kwenda kutafuta, mama naye ameenda kutafuta. Kumbuka baba naye anaweza akaenda kutafutia mbali, mama naye akaenda kutafutia karibu. Atakaporudi maembe yameisha, akakaa nyumbani, hana jipya kichwani. Tofauti na kuwaza waliokuwa wanamuitaita mitaani, sisi wanampiga tako kidogo, wanafanya hivi, mara wanamtekenya kwenye matiti, wanafanya nini. Ndio mawazo atakayokuwa nayo nyumbani. Atakuwa na waza 500, hawazi watoto na maisha ya baadaye. Unaweza ukaenda kwa mjasiriamali, anajiita mjasiriamali, anatembeza karanga mitaani, ni mke wa mtu huyo. Anatembeza karanga mitaani, anatembeza maembe mitaani. Ukaenda kwake, hata kupalilia tu uwanja mpaka mkodi mtu. Mtoto anajifunza nini juu ya haya? Unaenda kwake kufua tu nguo za baba aliyeenda mbali mara moja kwa mwezi, unajiita mjasiriamali. Hayo ni malezi feki hayo. Kwa hiyo mama lazima wawe mzigo kwake kwa sababu zifuatazo. Kitakachotokea hapo, kwa sababu ameenda mitaani akatongozwa na wanaume wengi, japo mimi sielewi kama wamekubaliana hawajakubaliana, anahisi kwamba na mume wake alikoenda kule ni yale yale. Kwa hiyo atakachokifanya akija, lazima mume akija anaona tofauti. Nyumbani hakuna usafi, nyumbani hakuna chakula kizuri. Anakuja anakuta mama naye anasema nimechoka. Nimechoka, hamtengee maji ya kuoga. Akinuna kidogo, mama naye anaanza kutafuta msaada. Akaanza kutafuta msaada, ndio anaanza kutafuta msaada kwa watoto. Utakuta anashinda, ana grupu la watoto nyumbani akitengeneza migogoro ya kumshtaki baba. Kwa hiyo mtoto wa kike anakuwa anajua, kumbe baba ni mbaya. Mtoto wa kiume, kumbe baba ni mbaya. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba ametengeneza grupu lingine ambalo bado hilo sio malezi hayo. Unamfundisha nini mtoto? Jambo la msingi, anatakiwa mtoto akitoka shuleni, ametoka sehemu zingine, ulikuwa umemtuma maji, ametoka akaja, akute mama unasimamia mali za baba. Kama ni mbuzi wako vizuri, kama ni kuku wako vizuri. Alafu baadaye utabeba mayai kwenda kuuza mayai ya nyumbani. Baadaye nitaelezea maana ya ujasiriamali wa kike. Nitaeleza katika somo linalokuja ujasiriamali wa wanawake, wanapaswa wajasirie nini na nini maana ya ujasiriamali. Mtoto atakapoona huyo kama ni wa kike naye akajifunza hivyo, atakuwa na majukumu ya kwenda kuyafanya kwenye familia yake. Wa kiume naye akija ataona mali za baba hizi, mali za baba hizi, na mimi ngoja nimsaidie mama, mali za baba zisiharibike, maana mama yuko anahangaika na yeye. Basi ndipo mtoto wa kiume na yeye atakuwa na familia bora baadaye. Hayo ndiyo malezi tunayoyahitaji, sio malezi ya bora liende, sio malezi ya kuleana kwenye chips na soda za Coca-Cola mpaka vijio vya kahawa na TV na Arsenal na Manchester. Sio hiyo. Ningeshauri mimi kama Mungu angekuwa ananipa uwezo wa kushauri wanadunia wote, wangefuta mambo ya TV nyumbani. Watoto wajifunze kuhubiri, watoto wajifunze masomo, wajifunze upendo, wajifunze mambo mengine. Ninawashukuru sana Wasukuma kutengeneza kikome.
Kikome kile nilikifuatilia nikagundua kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo wanafundishiana maadili. Lakini mjini vipi? Havipo. Havipo kabisa. Utaona miji ya vijijini ambayo bado ina mambo ya kizamani ambayo ni wanaidharau kwamba ni miji na ni familia za kishamba, bado ndoa zinaishi vizuri, ziko vizuri. Kwa hiyo mtazamaji wangu ni kwamba mambo hayo yako hivyo. Tuangalie fungu la mwisho kwenye kitabu cha Mithali sura ya 31. Uangalie Biblia inavyosema. Mithali sura ile ya 31. Nadhani ni kitabu cha kule mwishoni kabisa karibu na Mhubiri, fungu lile la sura ya 31 fungu lile la 37. Na fungu la 37 Biblia inasema hivi. Ile 27. Inasema hivi. 27. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Mwanafamilia ni uangalia sana mali, njia za nyumbani kwake, watoto wanaendaje, mambo yanakwendaje, maisha yakoje. Leo tumejenga banda hili, kesho tunajenga nyumba hii, kesho kutwa tunafanya hivi, mbuzi wanakwendaje, mali za nyumbani zimekwendaje. Ndiyo majukumu tunayopaswa kuwa nayo, sio kukaa tunatembea mitaani. Wanawake wengi mpaka tunahitaji hii mashavu, tunaita nini hii, pamesha kuwa bumps kwa sababu ya jua. Tunawaza nini? Biblia inasema mke bora, mme bora, mwanafamilia bora, mwanandoa bora huangalia njia za watu wa nyumbani mwake. Wanawake wengi na wanaume wengi tumeacha kuangalia vya kwetu, tunaanza kwenda kutengeneza migogoro za majirani. Unapoteza muda kwenda kwa jirani, kwenda kukaa unamsengenya fulani, muda wote mnamuongelea mtu wakati na wewe bado ya kwako yanaongelewa kule nyuma. Unaongelea utajiri wa mtu wakati nawe una mikono ya kuweza kutafuta. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Biblia inayasema ya kufuatilia nyumbani. Kwa mfano kama nilivyotangulia kusema mwanzo pale kwamba ni kuangalia mali za nyumbani, kujasiria nyumbani, kufanya nini vitu ambavyo mme kavitengeneza, uvisimamie wewe kama msimamizi wa familia. Mwanamke ana majukumu makubwa, lakini wamekalia migogoro na umbea. Matokeo yake na umalaya huko huko unaendelea kama kawaida. Sasa haya ni mambo ambayo katika mada hii ya malezi ni mambo ambayo ni hatari. Ni hatari sana. Watu wa nyumbani, ula chakula ambacho sio cha uvivu. Ule chakula ulichokitolea jasho, sio hela za kwenda kuombaomba. Unajua nikwambie, kuuza mayai mitaani ni kwenda kuomba hela kwa watu. Unalangua yai unapata shilingi 100. Unadhani 100 itakujengea nyumba? Japokuwa wanasema kidogo kidogo jaza kibaba ni sawa, lakini ukirudi kwa upande wa pili, hatujakataa. Ukirudi kwa upande wa pili, kuna vitu vingine unavyopaswa kufanya badala ya 100 upate 200. Kwa hiyo katika upande wa malezi, familia nyingi zimeshindwa kulea watoto, zimekalia katika migogoro na kujifanya wajasiriamali, wanashindwa wanakimbia asubuhi mpaka miguu imekauka, miili imeshakauka, watu ndimi zao zimeshaoza. Maana ya kujifunza maneno ya mitaani, mambo yameshaharibika, ndio wanakumbuka kuja kuwaona watoto kwamba wanajifanya wamelea.